Sawa, tukiwa tunamalizia malizia sasa press conference ya leo ndani ya dimba la Estadio Benjamin Mkapa, makocha timu zote mbili wameweza kuzungumza. Kwa upande wa kocha mkuu Al Ahly ameweza kusema kila timu Afrika inapocheza na Al Ahly huhamasika mara mbili. Tunakuja sasa kwenye maeneo ya benchi la ufundi la Simba, pengine sasa ya mchezo wa kesho, ni wachezaji gani ambao natakiwa kweli wawachunge kwa sababu wana wachezaji wakubwa ambao pia ni tishio, kina Percy Tau, kina Aliou Dieng. Pengine sasa kwa upande wa Simba katika benchi la ufundi, pengine wachezaji gani ambao hasa wanatakiwa kesho katika mchezo wa kesho inabidi wawachunge zaidi?
Simba kesho kwa aina ya timu tuliokuwa nayo, sababu ndio timu yetu ya Tanzania na kwa wachezaji sababu tunawafahamu wote. Mimi kama ndiyo mwalimu kwa mechi ya kesho namweka Salim uwanjani. Salim atakaa uwanjani kwa sababu unauchukulia ule angalau kwa uchache, lakini kashiriki kwenye mashindano haya na akiwakilisha vizuri Salim. Lakini pembeni kwangu mimi kwa upande wa kulia bado nitamwamini Shomari Kapombe, lakini nitampa uangalizo asipande. Lakini nikirudi kwa Balala, yupo yule mwingine, ukimwondoa huyu Balala mawili, kama kumwanzisha basi nimwanzishe kwenye kumwangalia, sababu Balala huwa anapenda kuanzisha na kutangulia, alafu akawa mzito kwenye kurudi. Sio ni mbaya, ni mzuri, lakini kwangu mimi ningemweka benchi yule mtu kwanza, aanzie benchi Balala, naye pale mtu mwana kifano hata yule Mwenda, japokuwa anacheza kwa Shomari Kapombe, yule anakuja hata kushoto anacheza, ana shida yule, na ni mwepesi, ana spidi na kaba ile ofu hiyo anaijua, ana uwezo wa kukaba. Lakini nikienda katika 4 na 5, mimi kwangu Nonga sina nafasi naye, ningemweka Kennedy Juma na Shamalon.
Kwa nini sasa, pengine sasa tufafanulie kwa nini Kennedy na sio Henock Inonga Baka?
Kennedy ni mtu kwanza anazozisoma njia, na Kennedy ni mzoefu, lakini Kennedy nikifuata rekodi, nikiangalia namba toka aingie Simba Sports au toka uwepo wa Simba Sports, Simba inapofanya yani inapofuzu alafu kenda kimataifa, mechi zote anazocheza Kennedy hana mchomo, bi maana ni sentafu iliyokuwa iko makini ipokea. Ila bahati mbaya ya Kennedy ana jina, bi maana jina lake halipo kwenye midomo ya mashabiki, na mara nyingi Watanzania wanapenda wale wachezaji wa kigeni kuwapa majina mazito, kuwapa ukarimu, lakini kizazi cha ndani tukashindwa kukimanti, kukitengeneza, tukakipaisha. Hiyo Watanzania kasoro hiyo tunayo. Lakini Kennedy katika defender wote waliopita pale hayupo mtu ambaye alomfikia Kennedy Juma katika defender wa katikati pale, sababu Kennedy kwanza ni mwepesi, lakini japokuwa ana ile hali ya kuchoka, lakini ndio maana nikasema kwamba Kennedy nitamwanzia na nani? Na Shamalon, sababu Shamalon ni kijana mdogo, ana uwezo wa kucheza 4-3, 4-2, ana uwezo wa kutembea. Sasa nani Kennedy ni mtu mmoja ambaye ni muhimu pale katikati. Lakini Kennedy mbele yake maana yake nikamweka Mzamiru sita ya katikati, nikamweka Mzamiru. Kesho huyu anaomuita huyu Kanuti, kwangu mimi nafasi ile ana kama kutoka sijui atokee juu, sababu namjua michezo ya Kanuti na National Al Ahly. Hii timu ina full squad, ina wachezaji kila namna wapo kule, ina wachezaji wa saikolojia na ina wachezaji wa kuangalia makosa. Kwa hiyo kama utamweka mchezaji Kanuti, ni mtu mwenye kucheza vilafu vidogo vidogo, watakuletea mtu ambaye atakaye kukutengenezea ajali mbaya akakuadhibu kwenye mipira iliyokufa. Sasa pale sita mimi namweka Mzamiru Yassin, lakini nikienda winga mimi nitampeleka Kibu Dennis, hii winga kulia namba 7, kwa sababu kwanza anakimbia, anakaba na anasaidia. Sababu Kibu Dennis anaweza kushuka akapeleka mashambulizi, na kwa mtu mmoja umsumbui Kibu Dennis. Maana yake nikimtoa huyu katikati pale kwenye namba 8, hizi katikati pale namba 8 naweza nikamshusha kama Saido mathalan.
Sawa, eh? Afu 9 nikampeleka Baleke, 10 nikamleta Chama, 11 nikampeleka Moses Phiri. Au wote ni wachezaji mahiri kule mbele. Sio, umeelewa? Lakini kwamba kwa nini nimweke Saido namba 8? Bi maana Saido nampunguzia ile kasi ya mashambulizi, awe mtu wa kutoa mipira. Na nikimweka mbele, maanake Saido nikimpeleka kwenye namba 10, Saido sio mtu wa pasi za mwisho. Saido ni mtu mwenye tamaa ya kutaka kufunga. Hata sehemu asiyotaka kufunga anataka kufunga. Sasa huyu lazima nimshushe ili nimwambie jukumu lako ni kuitengeneza timu. Saido anaweza, sababu Saido anaweza kucheza 8, kucheza 10. Sasa kwa maeneo hayo basi huko juu wakabaki akina Balala, akina Wanana wakabaki juu. Nikaangalia polishi za submission, nani anaweza kafanya nini? Akapwaya, nikapeka submission. Lakini kwa yao energy zao basi lazima wataingiza uthamani wa ile klabu yao kuwathibitishia kwamba sisi ni wachezaji wakubwa. Lakini pia hata wachezaji wa Simba Sports wapo ni wakubwa, wapo national team kutoka mbalimbali, lakini pia wapo wazoefu wa mashindano ya kimataifa kama haya, kwamba kikubwa ni wawatengeneze kisaikolojia, sababu ili shindano kubwa, angalau wakose kwenda kuchukua ili taji, lakini basi kwenye nafasi ya tatu waweze kuichukulia. Lakini inakuwaje kwamba fursa inakuja kushika nafasi ya tatu, bi maana kumuondoa huyu National Al Ahly kwa huu mzunguko wa kwanza wa kuitafuta nusu final, bi maana lazima ushindi wa mapema uwepo. Lakini tuhakikishe squad za masentaf wawe imara, ikiwezekana wasiwe watu wenye kuanzisha mashambulizi au kupandisha mashambulizi, wawe watu wenye kuzuia na kutoa ile mipira mirefu, kamba kuanzisha mashambulizi ile mipira ya counter mirefu, kama watakuwa wana control mipira nayo kwa aina ya timu pinzani yao, kwamba ni timu bora na timu yenye namba kubwa yenye mafanikio makubwa kwenye Afrika hii, na timu inayozungumziwa katika midomo ya watu kwamba mara nyingi National Al Ahly ukirudi katika sifa za kutoana anakuwa ni mtu mmoja mahiri sana, sababu anajua kucheza naye kitu mtoano. Ila katika mashindano haya neno la mtoano lazima niwe mkweli, na kama itakuwa hizi klipu zinakwenda mbali mpaka kwa hao ndugu zetu viongozi wa hizi timu, basi Simba Sports katika asilimia 50 ya mafanikio katika mtoano yanakuwaga ni magumu kufikia maeneo kama haya na timu kama hizi, kwa sababu nimeangalia klabu bingwa wa msimu uliopita dhidi ya Wydad Casablanca, piga goli moja, tunakwenda Morocco wameshinda goli moja, alafu wamekwenda kwenye penalty. Kwa kuzingatia lile goli lilokuja kupatikana ni uzembe wa mabeki, Kwa maana hiyo kwamba wanashindwa kujifocus, kujilinda na kukaba zile njia za kulimanti kwamba hapa tuweke hizi all za kiulinzi, asipite mtu na asiweze kupiga, na kama hataka kupiga basi ni mbuguzi, asiweze kupiga. Tunashindwa hasa hii timu ya Simba Sports. Sasa kwa mechi ya kesho, dua langu kubwa kwa Watanzania wengine, basi tuombee Simba Sports, lakini pia wawatengeneze, yani macoaching wawatengeneze wachezaji psychology, na wao sio wageni National Al Ahly, wameshaonana takriban mara 6, kitu kama hicho. Hapa shakuja mara 3, tumekwenda kwao mara 3, tunashinda tunafungwa, tunashinda tunafungwa. Hiyo rekodi iko pale pale kwamba akija hapa lazima anafungwa, lakini siwezi nikasema lazima anafungwa kwa hii mechi ya kesho. Yawezekana kweli Simba kashinda, lakini ushindi gani? Kama itakuwa goli moja bila, bado maana yake tunatoka tu na ule ukwaliti wa goli moja, lakini tunapokwenda, sababu ni mtu mkubwa wa mafanikio, basi ana mbinu nyingi za kuingia nazo uwanjani ili akufunge zaidi ya goli moja na akakudhibiti wewe usipate goli. Sasa hii mipango kikubwa, management ya Simba, macoaching wa Simba na wale walimu wa saikolojia kupitia kwa wachezaji, basi wawajenge kiakili, wawatengeneze utimamu wa mwili na akili ili kwenda kwenye mafanikio, sababu mechi ndio kesho na hakuna mchezaji pale hata mmoja ambaye sio National Al Ahly. Na makusudio ya National ni nini? Makusudio ni kutaka taji. Lakini pia hata Simba anaelewa hilo kwamba naye anaingia kukutaja kuhitaji lile taji. Lakini anayoingia naye anajua kabisa huyu rekodi yangu kwangu nitamfunga, kwake atanifunga. Lakini kikubwa atakiwa kwa nini kama mimi nimfunge kwake anifunge? Kwa nini hapa nimeweza kumfunga 1-0, lakini kwake nikaenda kuzuia na mimi nikapata goli lingine afu nikaendelea kuzuia? Kwa hiyo hii kitu bado kuna vitu vinashindikana ndani ya Simba Sports, bi maana mikakati ya nje ya uwanja. Lakini nikisema ndani ya uwanja wachezaji wako vizuri, bi maana kama ingelikuwa kwa wachezaji nao ni shida, basi wasingekuwa wanashinda hapa goli 1-0 au wanashinda 2-1. Yaani ingekuwa wanashinda 1-1 au wanafungwa wao 2-1. Lakini kama uwanjani inatuambia Simba ana uwezo kumfunga National Al Ahly 2-0, 2-1, 1-0. Kwa nini kuwa akafungwe 5 au akafungwe 2 au akafungwe 3? Maana yake ni mikakati ya management ya klabu ya Simba wanashindwa kufocus kuelekea mpira nje ya uwanja. Kwa maana hiyo, katika maeneo hayo mimi niwaombe management, macoaching, walimu aina mbalimbali, madaktari kuwatengeneza hasa kwenye mechi za marudiano. Zile ndo zinakuwaga ngumu kwa Simba Sports. Mechi za marudiano hasa anapokuwa yuko nyumbani kwake alafu akatoka akawa yuko away kwake inakuwa inamsumbua sana.
ugenini,
Sasa sijaelewa hilo shida ni nini, lakini mimi kwa uelewa wa kimpira sio ndani ya pitch, ni nje ya pitch. Bi maana waliozunguka ile timu bado taaluma yao hawajaweza kufocus wanapokuwa ugenini, wakailetea ushindi ya klabu yetu ya Simba Sports. Kwa maana hiyo mpira kesho utakuwa mzuri kwa sababu umefanywa maandalizi mazito na wachezaji wamejiandaa kwa muda mwingi, walimu wana uhitaji sasa kuona maandalizi yao, lakini pia Watanzania kwa ujumla watakao kwenda kushiriki kuisupport team, basi wanataka kuangalia yale sehemu ya maandalizi ya Simba Sports kuendea umchezo. Kwa maana hiyo watafocus kwa namba ipi, watatuletea upendo na furaha ya kimpira kwa nafasi gani, na tunatarajia nafasi yake kidogo iwe nyingi, sio ya goli 1-0, iwe 2, iwe 3, iwe bila. Maana yake tuweze ku advantage umpira kwa mechi inayorudiana. Kwa hiyo mimi natarajia itokee kitu hicho. Yeah.